Imekuwa ndo klabu bora msimu huu 2024 2025 baada ya kutoa vikombe vitano. Hii ni historia kwa Young Africans. Karibu sana tuzungumze na Nasoro. Nasoro, upo vizuri?
Mimi nipo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia baraka tele kufika siku ya leo. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuliosafiri asubuhi saa 1 kuja Dar es Salaam, wote tumefika salama.
Mmefika salama, kikombe cha tano cha CRDB tayari kabatini pale Jangwani mwa Young Africans. Young Africans ndiyo klabu inayoimbwa na kusema kwamba ndiyo klabu ya mfano wa kuigwa Tanzania. Ni ya kweli haya Nasoro?
Hii ni kweli, ni mfano wa kuiga, na mwaka huu Yanga imeweka historia ambayo mimi na wewe mpaka na Mikoi Kisugu tutakufa itotokea.
Naomba urudie hii Nasoro ya kwamba
Yanga mwaka huu ameweka historia, mimi na wewe sana na Kisugu Mikoi tutakufa, historia isitovunjwa.
ambayo Naomba urudie kwa mara nyingine ya tatu, huenda nikaisave hii.
Kuna historia tumeweka sisi mwaka huu, mimi wewe hadi Misugu Kikoi, Misugu Kisugu Mikoi atakufa, hiyo rekodi itovunjwa.
Historia inasemaje?
Aliongea hapa anasemaje? Yanga kuchukua vikombe mara 4 ni swala la kawaida, wao washafanye, washachukua. Staili aliyochukua Yanga tofauti na staili aliyochukua yeye,
Staili ambayo amechukua Young Africans ubingwa, utofauti upo wapi hapa Nasoro?
tofauti na yeye. Ndio maana sisi tunasema historia tumeweka mpaka tutakufa. Historia wao wanachukua mara 4, sisi tunawapiga tunavyotaka.
Historia ambayo
Wao wanachukua mara 4, sisi tunawapiga tunavyotaka. Sisi tumewahi kuwapiga na Fuadi Nkomola. Wao ina Manolo Ekwi, sijui ina Miquissone, na Chama, sijui na nani, sisi tukawapiga. Ila ile rekodi historia tulioweka sisi, sisi tumeenda kuchukua baki tubaki mara 4. Sawa, tumempiga Simba baki tubaki mara 5. Hii historia mpaka yeye anakufa haitofutika. Susha mpaka yeye atakata moto, hii haitofutika, hakuna kwenda kufuta. Na ninamwambia hii tabia wanaosema, maana watu wa Simba wengi wanakuambia mwakani zamu yetu. Si hatuna zamu na mtu. Si tunaenda kuibadilisha hii nchi inakuwa kama Ufaransa. Kila siku anachukua PSG na Tanzania kila siku ataendelea kuchukua Yanga Afrika. Kwa sababu huwezi ukaenda kufanya vizuri. Yaani ligi imeisha baada ya kusajili mnagombana. Hauwezi kwenda kutegemea kama unaenda kupata kitu. Si ushaelewa? Sisi tunavyojipanga. Yaani timu ya mwakani ya Yanga Afrika afadhali hii.
Timu ya mwakani ya Young Africans.
Afadhali hii. Hii nakwambia afadhali hii. Wao wataendelea, sisi kuwa mwembe wetu wa shule. Ukiwa na majani tutapopoa, ukiwa na embe tutapopoa.
Nasoro, Young Africans baada ya kurudi visiwani Zanzibar na kuweka kombe la tano kabatini, Toyota Cup mmebeba mapema sana, mkabeba ngao ya jamii, mkabeba NBC Premier League, mkabeba na ile la CRDB. Hii kwako imekaaje Nasoro? Young Africans ni wazi msimu huu ni msimu wa mafanikio kwa upande wao.
Huu ni msimu wa furaha zaidi katika misimu tuliofurahi. Huu msimu tumefurahi zaidi kwa sababu sisi tumeshiriki mashindano jumla 6. Sawa. Katika mashindano 6 tumekosa kombe mashindano moja tu.
Klabu bingwa barani Afrika.
Basi mashindano mengine yote tumechukua. Hii ni vizuri kwa timu. Ni timu chache mno kufanya kama hivi.
Ni timu
Chache mno kufanya kama hivi duniani.
duniani.
Si ushaelewa? Sisi tunapongeza uongozi wetu. Tunapongeza uongozi wa Yanga. Kuna sehemu moja. Mimi Yanga nimeingia mwaka na 90. Sawa, ila sijawahi kuiona kiongozi alokuja kuweka umoja muda mrefu ndani ya Yanga Afrika ni Engineer Hersi pekee. Engineer Hersi mwakani anaenda kumaliza, anaenda kwenye uchaguzi. Sawa. Ndio tokea yeye ameingia, hujawahi kuiona Yanga ina makundi. Na kama ukiona Yanga haina makundi, Simba hawezi kumfunga Yanga. Yaani ukiona Yanga haina makundi tu, Simba hawezi kumfunga Yanga. Yaani Yanga hata kama amelala usingizini, ukiwaamsha na Simba, Simba akienda anakufa. Na sisi watu wa Yanga Afrika, sisi tunafurahi zaidi Simba wakinuna.
Nyinyi kama Young Africans.
Tunafurahi zaidi Simba wakinuna kama hivyo wanavyoendelea. Kisugu kaongea huku kivyake, wazee wameenda kuongea kivyao, huku uongozi wanaenda kuongea peke yao, Ahmed Ally mwimba taarabu anaongea peke yake. Sisi ndivyo tunavyofurahi
Vita vya panzi furaha kwa kunguru.
kwa kunguru, na bado watagombana sana.
Bado?
Watagombana sana. Huu usajili Sanga, kuna mchezaji ana mkataba wetu kwao. Huu usajili kuna mchezaji ana mkataba wetu kwao.
Na hii hapa hii ikienda kutokea, sawa, wataenda kugombana zaidi.
Nasoro, baada ya kutoka visiwani Zanzibar, moja kwa moja mtashuka airport. Airport mtaanza kuja mjini na paredi. Tayari maandalizi yamekaa vizuri, mabasi tayari yameingia mjini hapa Dar es Salaam, na mtaa ambao mtapita na kukaa masaa mengi ni pale Msimbazi Kariakoo.
Labda nikwambie kitu kimoja Sanga, kombe haliwezi kuingia kabatini kwa Yanga bila kutembezwa au bila kupigwa paredi. Kombe litaingia kabatini kwa Yanga lazima lipigwe paredi. Mwaka huu paredi itakuwa na vituo vitatu. Kwa sababu miaka yote paredi inakuwa na vituo viwili, Msimbazi na Jangwani. Ila paredi mwaka huu ina vituo vitatu. Imepatikana vituo vitatu kwa sababu ubingwa huu sisi tumeupata kwa sababu ya uweledi wa viongozi. Mwaka huu ilipangwa kabisa Yanga siwe bingwa. Hizi falsafa sisi tumeenda kuzifuta. Sisi tumeenda kuweka falsafa, mwenye timu bora, mwenye quality ya wachezaji ndio atachukua kombe. Na hii itaendelea, mwenye quality ya wachezaji ndio atachukua kombe. Kombe litaanza kutoka airport, break itaenda kusimama Karume. Break itaenda kusimama Karume. Kwenda kuwaonyesha wale walikuwa hawataki Yanga ichukue kombe, Yanga ishachukua. Inasimama muda lisali moja. Tukitoka Karume inaenda kusimama Msimbazi masaa matatu.
Msimbazi.
Masaa matatu.
Kariakoo.
Kariakoo. Lazima tuwasimange.
Makao makuu ya Simba.
Makao makuu ya Simba. Hatuwezi kupata kombe bila kumsimanga mtani. Lazima tumsimange kusudi labda watakuwa na akili timamu ya kwenda kutulia, kwenda kufanya usajili bora. Kwa sababu usajili ulivyoanza mpaka ndugu yangu Dosa alienda kuwashangilia. Sushela, usajili ulivyoanza walikuwa wanaambiana wamesajili wachezaji wana miaka 22 mpaka 23. Sasa mimi na wewe Sanga tuulizane, ile miaka 22 na 23 wale.
Tumalizie ili afu tutamgusia Dosa kwa namna ambavyo alikuwa anaizungumzia Simba vizuri. Matokeo yake Dosa ndio haya aliyoyaona Simba kufanya vibaya msimu huu. Tutakuja kumzungumzia Dosa kwa namna ambavyo alikuwa anaizungumzia Simba vizuri. Tumalizie kwenye hili paredi hapa. Paredi hili Nasoro tuliweke vizuri.
Paredi mwisho kabisa linaenda kupigwa Jangwani. Likitoka Jangwani tutatafutana wale walioumia zaidi na walipambana zaidi kwa ajili ya timu. Kuna sehemu tutaenda kukutana usiku kwa pongezi. Ujue kuna tajiri wa kununa na kuna tajiri anapenda kufanya sherehe na mashabiki zake. Hawa matajiri wawili tofauti. Kuna tajiri wa kununa na tajiri wa kufanyiwa sherehe. Kama unaona tajiri wa kununa, kuna upande wanamtaka, watu hawamtaki. Huyu tajiri wa sherehe hakuna mtu asiyomtaka, kila mtu anamhitaji. Ndio uzuri wa Yanga Afrika hapo. Sisi tunawaambia na mimi nawaombea kwa Mwenyezi Mungu, vurugu liendelee kuwepo.
Unaombea?
Kwa Mwenyezi Mungu vurugu iendelee kuwepo.
Nasoro, kuna namna ambavyo Simba unaliona ili fukutu ambao unaendelea kuhusiana na Mangungu. Wanataka atoke madarakani. Wewe unasemaje kwenye uongozi wa Mangungu chini ya Simba?
Wanavyoona wao kama wana akili zao timamu. Kama wanaona Mangungu anafaa aondoke sawa. Ila kama wanaona abaki sawa. Ila mimi ninachowaambia kitu kimoja. Hii staili ya Mangungu atabadilisha wengi.
Hii staili
ya Mangungu atabadilisha wenye viti wengi. Kwa sababu mwenyekiti wanamchagua wao hana sauti. Mwenyekiti anakuwa kama shabiki. Mwenye sauti anakuwa tajiri. Sawa? Kwa hiyo kila mwenyekiti atakuja atakuwa hafai kwao. Kila mwenyekiti atakuja kwao atakuwa hafai.
Nasoro, kuna namna ambavyo wewe kama mshabiki lakini pia mpenzi wa mpira, Mangungu, utawala wa Simba pale, mafanikio ya Simba, anguko la Simba, kwako unasemaje Mangungu ni kiongozi wa aina gani?
Mangungu kafanikiwa.
Mangungu
kafanikiwa Simba. Kwa sababu kwenye uchaguzi Mangungu aliomba kula kwa kuwaambia kina Kisugu, sawa, yeye ataenda kuifunga Yanga. Aliifunga kuifunga.
Aliifunga.
Sasa wanamlaumu nini?
Kwa malengo ya Mangungu yalikuwa
Malengo yake Mangungu yametimia.
Kuifunga Yanga.
Kuifunga Yanga sasa kaifunga mara moja Kibu Denis, imetoka imekwisha, basi mafanikio tayari kashawapa. Na ndio kitu alichoenda fanya kumchagua. Kwa hiyo sasa hivi wanalialia, wanajiliza tu. Watulie, dawa iwaingie.
Watulie.
Dawa iwaingie. Dawa bado. Dawa bado kabisa, kwa sababu sisi tumekula supu zote, bado supu ya Simba.
Nyie mmekula?
Supu zote bado supu ya Simba. Na hii nilimwambia jana rais wa Yanga. Mechi inayokuja ya Simba lazima ngao ya jamii tunakutana nao sisi. Wakitaka tutakutana nao, hawataki tutakutana nao, labda mechi. Tukishawapiga atuletee nyama ya Simba, mimi mmoja hapo nakula.
Mnataka kumla Simba.
Haya, supu zote tumekula, bado supu ya Simba tu.
Bana, mambo ni mengi sana kwa namna ambavyo tumeyachakata kimichezo na tumeyachagiza kuhusiana na Young Africans hivi sasa, wakiwa wanasema ndio timu ambayo ni mfano wa kuigwa katika ligi kuu soka Tanzania bara. Nasoro, kuna namna ambavyo Dosa alikuwa anaizungumzia Simba kwa mazuri sana msimu huu. Akasema anaiona Simba kuchukua ubingwa, lakini Simba ni bora. Ni kama Simba imemuumbua mshabiki na mwanachama Dosa Yanga.
Kijana wangu, huyu kijana wangu. Kijana wangu alipotea.
Kijana wako?
Alipotea. Alijua anaenda kuwashangilia watu wa maana. Kumbe alienda kushangilia sehemu kwenye saumu. Kwa sababu mpaka leo anafunga Ramadhani wana saumu. Kama wachezaji hawajagewa posho, ataangaliwa yeye. Kama wachezaji hawajapewa posho, ataangaliwa yeye. Niliwahi kumwambia mapema huko nakwenda ndugu yangu kuna saumu. Saumu kaenda akakutana naye. Ila nadhani sasa hivi akili yake imerudi. Sasa hivi akili yake imerudi.
Imerudi.
Baada ya akili yake kurudi, nadhani leo tutakuwa naye kwenye paredi.
Leo Dosa
Lazima atarudi nyumbani, tutakuwa naye kwenye paredi. Mimi nawaomba tu mashabiki wa Yanga. Huyu kijana wetu. Sawa. Mtoto akianza kupata barehe, sawa, akili zake inabidi mumwache.
Mtoto?
Akipata barehe, akili zake mumwache.
Dosa.
Ila kila anavyokuwa, sawa, anavyokuwa mtu mzima, akili zinarudi.
Kwa Dosa ni kama
Alikuwa na barehe. Sasa hivi akili zimerudi.
mpo tayari kumpokea kwa mara nyingine.
Tupo tayari tutampokea.
Bwana sio, shukrani sana.
Asante. Asante.